Tofauti na hapo awali, sasa mwanga wa mabadiliko na mafanikio tayari umeanza kuonekana. Rai yangu kwenu ni kulibeba swala hili kama swala la kitaifa, mkizingatia upekee wa madini ya Tanzanite ambayo yanapatikana katika nchi hii peke yake dunia nzima. Ndugu viongozi, rasilimali na bajeti ya mkoa haitoshelezi mahitaji yote yanayopaswa kufanywa katika eneo la mradi. Sisi mkoa peke yetu hatuwezi. Tunahitaji nguvu na usaidizi wa kifedha kutoka kwenu. Mna uwanja mpana, mnaweza kunyofoa fedha huku na huko na kutusaidia katika mahitaji yetu. Nikuchomekee rasi wangu ulivyomuomba kwa unyenyekevu mkubwa na kwa ustadi mkubwa ulivyomuomba Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi aangalie jinsi ya kufanya, na yeye anaonekana sasa hivi anayo furaha. Unajua si mambo ya wanawake na wanawake sasa hivi si ndio wenye mfumo. Wanawake wakishaelewana yamekwisha. Mimi sijui nyinyi wenzangu, lakini mimi bila wanawake nisingekuwa mkuu wa mkoa. Hapo vipi? Hapo sasa wanawake oye! Wanawake oye! Nitangaze nisitangaze? Nitangaze nisitangaze? Au niache? Tangazo hili kwa wanaume, tangazo. Kwa sasa hivi wakina mama ndio wenye mfumo, wanaume tuwe wapole, tuwe watulivu mpaka hapo itakapokuja kutangazwa tofauti. Na wanaume oye! Nilikuwa nimechomekea kidogo. Ugeni huu ni mkubwa na una furaha, na mimi nisiwe chanzo cha huzuni. Tumewekeza nguvu kubwa katika kufuatilia na kusimamia ukamilishwaji wa mradi huu. Kwa kuwa tunatazamia utafungua fursa mbalimbali za kiuchumi na kijamii kwa wananchi wa Mererani, wananchi wa wilaya ya Simanjiro, wananchi wa mkoa wa Manyara na Tanzania yetu kwa ujumla.